Buonasera a tutti miei alunni, tutto bene? Oggi facciamo il futuro semplice. Allora, karibuni katika channel yetu ya kujifunza Kiitaliano, Kihispania, Kireno, karate, sarakasi pia, ambayo karate, sarakasi tumia muda mwingi tujatia vipindi, ila sarakasi pia tutafanya tena. Ok, va bene. Allora, leo tumesema nasoma futuro semplice. Futuro semplice, hizi ni future simple ambayo kuna verb ya a, are, e, ere na i, ire. Nafahamiana verb zetu za aina tatu: a, are, ya are, ya ere na ire. Sasa katika verb hizi hapa tatu, uchambuzi wake katika regular utakuwa uko tofauti na irregular. Kwa hiyo tutaanza na regular ambazo zina mfumo maalum katika vile vijina vile vipronomi personali. Vijina tutasema mtu wa mwanzo hiyo katika verb ya are hiyo ataingia ero, kule mwisho tunaondosha are, mfano parlare, tunaondosha ile are ya mwisho tunatia ero, mtu wa mwanzo, ile o ina kichoro juu ya kuvuta ero. Tu inakuja erai, lui na lei era ina kichoro juu kama ya kuvuta tuseme. Noi eremo, voi erete na loro erano. Hii verb ya are in future. Kwa hiyo tukija kwa mfano wa verb ya are hapo, mfano tunaenda mfano mwingine wa ere kwanza, ya ere, yani mwisho verb ya ere, mfano vendere. Kwa hiyo kwanza katika vijina kule hiyo atachukua ero kama kawaida, tu ataingia erai, lui na lei era, noi eremo, voi erete na loro erano. Hii ya are na ere zimefanana katika future. Sasa tukichukua verb ya ire, mfano partire, ile ire ya mwisho tunaondosha, tunaweka mfano katika vijina, hiyo anachukua iro ambayo kama tunasema navuta, tu anaingia irai, na lui lei anaingia ira, noi iremo, voi irete na loro irano. Kwa hiyo katika verb ya are unachambua hivyo. Kwa mfano tunasema parlare, tunakuja kwa verb ya are, parlare, parlerò. Kwa hiyo ile are mwisho tumeondosha, tumesema parlerò, parlerai, parlerà, parleremo, parlerete, parlerano. Tunafahamiana? Kwa hiyo verb ya are imeingia hivyo, hiyo parlerò, tu parlerai, lui na au lei parlerà, noi parleremo, voi parlerete e loro parleranno. Verb ya ere mfano tumesema vendere. Kwa hiyo hiyo venderò, tu venderai, lui o lei venderà, noi venderemo, voi venderete na loro venderano. Tunafahamiana? Verb ya ire, partire tulisema. Kwa hiyo partire, partirò, io partirò, tu partirai, lui, lei partirà, noi partiremo, voi partirete, loro partiranno. Tunafahamiana? Kwa hiyo hiyo ni mfumo wa regular wa verb ambayo inabadilika, ina change kwa mfumo maalum, mfumo wake ni wa regular. Alafu kuna irregular tutasoma baadaye. Kwa hiyo katika hizi verb za regular za aina tatu zinachambuka hivyo. Kwa hiyo tutazitafuta kwa njia nyingine yote, kuwa na verb za aina nyingi kuzichambua katika hali ya future. Vile vile ukiamua kufanya mazoezi uisungie sentensi. Mfano ukisema io parlerò con Ali domani, yani nitazungumza na Ali kesho.
Allora parleremo dopo, tutazungumza baadaye. Nafahamiana mpaka hapo? Au hiyo verb ukasema partire, partiremo stasera, partiremo stasera, lo sai, tunaondoka leo jioni au tunaondoka jioni hii, vipi unajua? Nafahamiana. Hiyo ni verb ya are ya just mifano tu na ere na ire. Haya, okay. Vile vile katika future kuna verb ya in are, verb tunasikia care, gare. Nafahamiana, care, gare. Kuna verb tunasikia care na gare, hizi tumeshasoma katika ile hali ya present. Kwa hiyo mfano cercare, umefahamiana? Cercare kutafuta, mfano cercare mtu wa mwanzo kule inakuja mfano verb cercherò, cercherò, cercare huku imekuja cercherò, lakini hii k ya huku imeingia h, sio huku katika cercare pana c a kare. Kwa hiyo kule imekuja cercherò, imekuja ch, umefahamiana ch. Kwa hiyo hii ni imebadilika kama tuseme irregular fulani hivi. Kwa hiyo cercherò, cercherai, cercherà, cercheremo, cercherete, cercherano. Umefahamu? Kwa hiyo ukichambua inakuja hivyo. Katika verb ya pagare, pagare ndio hiyo verb ya gare na care tulivyosema care tushachambua hiyo cercherà. Haya, ukija gare, pagare, pagare mfano pagherò, pale katika G inaingia na H, pagherò, pagherà, pagherò, pagherai, pagherà, pagheremo, pagherete, pagherano. Kwa itakuja hiyo pagherò, tu pagherai, lui, lei pagherà, noi pagheremo, voi pagherete, loro pagherano. Umefahamiana? Na verb vile vile zipo nyingine tulisema kuna verbi iniziare e ciare, mfano cominciare kuanza, na mangiare kula. Mfano tukija verb ya cominciare, io comincio, io comincerò, imekuja comincerò, kule kuna cominciare kuna ci, huku inakuja e ce tuseme kwa Kiingereza. Cominceremo, io comincerò, tu comincerai, lei lui comincerà, noi cominceremo, voi comincerete, loro cominceranno. Umefahamiana? Mangiare, mangerò imekuja ge, huku kuna gi manje, kuna mangiare pana gar. Umefahamiana? Kwa hiyo imekatika ile, imekuja mangerò, io mangerò, tu mangerai, lui mangerà, noi mangeremo, voi mangerete, loro mangeranno. Umefahamiana? Hizo ni verb za gare, kare, giare na ciare. Kwa mfano litigare, kupigana, utatafuta maana yake nyingine. Litigare, sporcare, legare, sprecare, allungare, attaccare. Umefahamiana? Hizi utazitafuta sababu zipo za aina nyingi zile mazikia kare, gare, chiare, jiare, na maana yake utazifanya mazoezi katika hali ya future. Yaani future ni kabisa haina nini, haina usumbufu sana katika verb hizo hapo za kare, gare, chiare, jiare na verb za regular a, ya verb ya are na ere na ire. Jitahidi sana zichambue kwa hizo hapo verb hapa ambazo za hizo hapo ambazo za regular zipo ni nyingi tu katika future, hata past au present. Kwa hiyo hapa tutachokimaki sisi tuzitafute verb za irregular katika hali ya future ambazo hazitofika kama tuseme 30, 40 au ngapi, Kunako 20 tuzipige hesabu mpaka 30. Kwa zile ukishazijua sasa hizi verb hizi ndo zinageuka future irregular, basi unakuta zilobaki hazikupigi chenga, kwa sababu za verb za irregular zinahesabika katika hali ya future. Poa, grazie di tutto, ci vediamo dopodomani. Grazie.